Ndio.
Tunataka kujua Rama uko wapi sasa hivi? Hatukuoni, hatujui ulipo, hatujui unachezea timu gani hivi sasa.
Na kwanza mimi kwa sasa niko likizo ya muda mrefu ya, lakini ni mchezaji wa Yanga ambaye napata mshahara mwisho wa mwezi, pia na mkataba na Yanga ambao unaisha mwezi wa 7.
Ndio.
Hapo ndo itajulikana hatima yangu kama nitakuwepo bado Yanga au nitakuwepo timu nyingine ambayo ninaweza nikapata kwa wakati huo.
Mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi upo likizo ya muda mrefu, na likizo umepewa na klabu yako.
Ya, nipo likizo. Ya, nimepewa na klabu yangu kutokana na matatizo yalikuwa yametokea hapa katikati, kwa hiyo nikapewa mapumziko ambayo niweze kuweka akili yangu sawa.
Na wakati unapewa likizo, sababu ya kupewa likizo ni nini?
Kutokana na jinsi ilivyokuwepo hapa kati hapa masuala ya mtandao nini hivi na hivi, kwa hiyo klabu kama klabu ikaona iweze kumsajili Abu Msheri na mimi iweze kunipa mapumziko tu ya muda mfupi.
Na mlikaa chini mkazungumza.
Ya, tulikaa chini pia nikapewa patiwa, nilikuwa na ratiba ya mwanasaikolojia ili kuweza kurudisha akili yangu vizuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi naweza nishaanza mazoezi ya gym, nimeanza mazoezi ya uwanjani na muda mfupi nitarudi uwanjani.
Na utarudi tena huko huko katika klabu yako ya Yanga unavyoona, ama kuna uwezekano
Siwezi kuzungumzia kwa sasa kama ninaweza karudi Yanga au nikaenda timu nyingine kwa sababu bado mimi ni mchezaji wa Yanga. So ikishafika time mkataba wangu umeweza kuisha kwenye klabu ya Yanga, basi nitaeleza KABWILI ataenda wapi. Yeah.
Kisaikolojia upoje na haya mambo yote ambayo yalikuwepo katika mitandao, ukizungumzwa kila kukicha, KABWILI KABWILI, ukweli wake ukoje, ili wafuasi, wapenda michezo, hata sisi wanahabari tumebaki njia panda kuhusiana na tuhuma ambazo zimekuwa dhidi yako. Kila mmoja amekuwa akisema la kwake. Wewe muhusika mkuu mwenyewe unazungumziaje shutuma hizo ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu?
Mimi naishukuru serikali yangu ya mama yetu ambayo inaongozwa na rais wetu kabisa, mama yetu mpendwa Mama Samia.
Ndio.
Kwa sasa jambo letu lipo chini ya la polisi, kwa hiyo siwezi kulizungumzia kwa undani zaidi. Kwa hiyo kiukweli nilikuwa napitia wakati mgumu, lakini kwa sasa namshukuru Mungu liko sawa.
Na unafikiri shida ilianzia wapi?
Unajua mambo ya tasnia na ukubwa wa mtu, so mambo mengi lazima upitie na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nilipo. Yaani namshukuru Mungu.
Kuna sehemu kama ulijilaumu hivi baada ya haya yote kujitokea, ama kuna mtu ulimlaumu katika matukio haya ambayo yametokea baada ya hapo?
Siwezi kumlaumu mtu kwa sababu hata kilichotokea mimi mwenyewe sikijakielewa mpaka imefikia hatua yani niliweza kupagawa yani kiakili, kwa sababu hata ukiangalia nilikuwa nafasi wengi, lakini ilifikia hatua kuna nafasi wakawa wanajitenga, hawajui wewe ni uko vipi na kuaje na hivi, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu mpaka sasa hivi kidogo mambo yamekuwa, watu wanaelewa, mambo yameenda hivi yameenda hivi, na muda mfupi tutamjua aliweza kufanya hivi vitu. Kwa hiyo
Lakini wewe binafsi haya mambo yote yalikuwa yanatokea yana ukweli ama hakuna ukweli wowote?
hapana, hayana ukweli. Hata ilifikia hatua pia niliweza kukaa na klabu pia, tushaenda polisi tukazungumza, na isitoshe haya mambo yanafuatiliwa pia na polisi. Kwa hiyo na sikuweka sana public kwenye mtandao wala kwenye mambo ya media, sijawahi kuzungumza. Nadhani naweza ikawa hii ni channel ya pili kwenu nikiwa nazungumza masuala haya.
Familia yako ilipokeaje mazingira haya na maisha kwa ujumla hivi sasa unavyoishi baada ya matukio yote kutokea?
Namshukuru Mungu, familia yangu kwa kipindi hicho kwanza ilikuwa ipo katika wakati mgumu, lakini baada ya yote hayo tulikaa chini na kuangalia tuanzie wapi ili kuweza kusolve hili tatizo lililoweza kutokea kwa kipindi hicho.
Unadhani baada ya matukio haya kutokea, karia yako kwa maana ya kile ulichokuwa unakifanya, unacheza timu ya taifa ulikuwa unaitwa, unacheza Yanga, kuna chochote kimeathirika kwa upande wako
Kama mchezaji kuna sehemu nimeathirika sana, lakini siwezi kuvunjika moyo kwa sababu ni safari moja ya maisha yangu. Kwa hiyo nahitaji tu kuongeza juhudi na nidhamu pia ili niweze kufikia yale malengo ambayo nimejipangia kama kijana na nilikuwa nimeweka na malengo kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania.
ndani ya klabu yako Young African kwa muda wote? Huko nyuma ulikuwa unaongeza mkataba, unakuwepo.
Na unacheza, ulikuwa pengine upate nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini ulikuwepo na hata national team ulikuwa unaitwa. Safari hii wakafikia maamuzi haya ya kwamba sasa upewe likizo. Tungetaka kujua huku nyuma maisha yalikuwaje ndani ya Young African na mpaka safari hii, kwa nini mpaka club sasa inafikia hatua hii? Haya mambo huku nyuma yalikuwaje na hayakuwepo kabisa, au kama yalikuwepo mbona ulikuwa bado upo ndani ya club Young African?
Naamini pia nilipitia changamoto ya kwanza ya kuhusu mambo ya rushwa sijui na nini. Pia hili limekuja tena la pili, nalo naamini litaisha. Kwa hiyo kwangu mimi sipendi sana kuzungumzia sana kuhusu klabu kwa sababu masuala ya mkataba yanabaki kwa meneja wangu ambaye ndo anaweza kunisimamia na yeye ndo anaweza kusikiliza kwa upande wa Yanga utasemaje mwisho wa siku pale mkataba wangu utapokuwa umeisha. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni bado ni mchezaji wa Yanga, lakini itapofika time kila kitu kitakuwa jambo liko wazi.
Kuna klabu yoyote ambayo labda imehitaji huduma yako kwa hapa katikati, kuna baada ya pengine mkataba wako ukimalizika, unaweza kufikiria kwenda kuchezea kama haitokuwa tena klabu yako ya Young African?
Mpira ni kazi yangu. Kwa hiyo ikitokea klabu yoyote nimepata mazungumzo nao na maelewano nao mazuri na kile ninachokihitaji, so naweza nikaenda kufanya nao kazi na kwa moyo wote na upendo wote na kuonyesha maumivu yote ambayo Kabwili anahitaji kufanya kitu ili kuipeleka juu hiyo klabu kwa muda huo na kuitangaza.